Ni wakati mwingine tena Nigaz TV moja kwa moja kutoka Deep of Love hapa tunakaa tunazungumza mengi kuhusiana na mahusiano. Hii ni exclusive kabisa leo ya nitakuwa na mtu ambaye pengine unamfahamu, pengine umewahi kumpost, labda pengine umewahi kumwangalia popote pale akizungumza, walishawahi kukuinspire kuhusiana na mahusiano. Mimi naitwa Frederick the Young Star Rick Love. Nitakuwa na nani leo? Twende break fupi, alafu tutakaporudi nitakuwa na mgeni ambaye nitakuwa naye kwenye siku hii ya leo. Nimekujuza hapo awali kwamba leo nitakuwa na mgeni moja kwa moja kabisa, naamini utakuwa ushamfahamu. Kwa wale ambao wanamfahamu wengi sana, umewahi kukutana naye huko TikTok, umewahi kukutana naye pengine labda Facebook, umewahi kukutana naye Instagram. Anaitwa Monsuly, nisimtambulishe sana. Bwana Monsuly, mambo vipi?
Oh, brother, shwari.
Shwari eh?
Kwema kabisa mwana.
Mambo anasonga.
Mungu anasaidia, sijui wewe mwana.
Namshukuru Sagodi tu.
Ambie familia.
Umekuwa ukitrend sana kwa kipindi hiki kwenye mtandao wa TikTok, lakini pia Instagram, ukiachana tu na huko, hata kwenye mtandao wa WhatsApp watu wamekuwa wakikuposti sana, wanapenda zile caption zako.
I say, hii ni kubwa sana kwangu ndugu yangu. Yaani naweza nikasema Mungu kama akafanya kitu ambacho kitakuwa yani kimekuwa kina faida afu paka nashindwa kuitumia ile faida. Ila mimi na imani njia pekee ile faida ya kuitumia mimi ni furahi. Kile ambacho najaliwa, ambacho nakikumbuka katika akili yangu nikikizungumza mwingine akikipost, hiyo mimi ndio furaha yangu yani.
Wow, that's nice. Ila mi napenda tu kusema kwamba hongera sana kwa sababu kuna watu wengi sana na sometimes hata watu wetu wa karibu tunaona wana share nini na vitu kama hizo, wanasema da jamaa anajua hivi na hivi. Labda pengine ningeweza kukuuliza, labda kuna mtu ambaye bado hajakufahamu mpaka sasa, mpaka muda huo, ila anatamani kufahamu labda unatumia jina gani kwenye mtandao wa TikTok, Instagram.
Instagram kule bwana. Kwanza Instagram pagumu bro. Oh, Instagram pagumu. Kuna kipindi nilikuwa na akaunti nyingine nilikaa nayo miaka kama mitatu, hata 10K haijafika. Si ndio? Ila nikafungua nyingine ya Monsuly, sasa hivi inaitwa Monsuly_TZ Instagram, TikTok Monsuly 2. Huko sasa mtandao mama Monsuly 2. Twitter huko Monsuly_TZ, Facebook Mo TZ, YouTube Monsuly. Yaani kote ni Monsuly Monsuly Monsuly, kasoro Facebook tu ndo Mo.
Huko kote kama nimepaelewa hivi, lakini nataka nifahamu pengine labda kwa nini kwenye mtandao wa TikTok ambao ndo ambao umekutoa sana kwenye tasnia yako hiyo, kwa nini ni Monsuly mbili pale, jawa moja, jawa tano, jawa ngapi? Kwa nini Monsuly mbili?
Bwana, unajua tukisema mimi mwanzoni kwanza sikuwa na akaunti ya Monsuly. Nilikuwa na akaunti ya Badestimu bwana. Si unajua?
Hata hiyo mimi kama naifahamu hivi nishakutana nayo.
Wana posti posti mambo yangu ya ajabu ajabu tu, si unajua, ila nilikuwa napenda kuongea sema haikufuatiliwa. Ila baadaye nikajaga nikabadilisha password, nilisahau cha kwanza, nikafungua akaunti nyingine ya Monsuly. Monsuly kama Monsuly. Umeona? Monsuly sasa nikaja nikasahau na yenyewe password. Siku hiyo nikawa najaribu kuweka namba ya simu imradi password zijiseti. Ikaja ile ya Badestimo ile ya kwanza. Sasa ya Monsuly ya juzi nika nimesahau. Sasa nikaona kwa sababu password ndo hizi, nikaibadilisha ile account ya Badestimo nikaandika Monsuly. Umeona? Kwa nini Monsuly mbili? Monsuly kama Monsuly kule mimi nimejiweka kwa naangalia mahusiano, naongelea mahusiano, maisha kwa vijana, umeona? Yaani kitu chochote ambacho mimi najisikia kukiongelea kama kimenikuta au rafiki yangu, mtu wangu wa karibu, basi mimi nitakiongelea. Lakini nikagundua kuwa kuna watu wengi, kuna wengine hawaiti Monsuly, kuna watu wengi ambao wanaongelea mahusiano. Umeona? Yaani ni wengi ambao wanaongelea mahusiano. Sasa Monsuly kama Monsuly ile account ipo. Na kama unavyojua TikTok kama Monsuly ni Monsuly. Huwezi ukatoa tena Monsuly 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 tu. Sasa uweke labda moja, Monsuly mbili, Monsuly tatu hivyo. Mimi nikaweka mbili. Nikatamani niweke moja lakini nikaona mimi sinaongelea mahusiano. Itafikia kipindi naweza nikaja kufananishwa. Sasa mimi nataka niwaaminishe watu kuwa huyo ambaye utanifananisha naye mimi, huyo ni namba moja lakini mimi namba mbili. Umeona? Sijajua sasa mtu kwa sababu muda mwingine unakuta mtu anakutagi kule. Mtu kaeka picha labda huko Monsuly, huko kaeka nyingine ya mtu mwingine ambaye naye anaongelea mahusiano. Sasa kile kitu kile kinakuwa kama sicho, umeona?
Kwa hiyo kuhusu mbili ni kwa sababu najua kuna namba moja ambaye anaongelea naye mahusiano na anafanya vizuri, yani hata kwenye kufananishwa mimi sitamani. Yeah.
Pata story kidogo fupi hapo. Pengine labda mimi natamani tu nifahamu au watu ambao wanakutazama kupitia Nigaz TV na hichi ni kipindi cha Deep of Love. Labda Monsuly ni nani? Yaani unapomzungumzia Monsuly unamzungumzia mtu aina gani? Unamzungumzia kijana wa aina gani? Maisha yake, background kidogo kwa ufupi.
Bwana Monsuly ni Monsuly tu. Umeona? Lakini mimi nadhani Monsuly ina maana kubwa sana katika maisha yangu. Watu wangu wapya wa hivi karibuni wananijua kama Monsuly. Lakini na watu wangu wale wa zamani hawanijui kama Monsuly. Umeona? Background yangu yani Mo ni mtu gani? Mimi ni mchizi ambaye unaweza ukaniona hivi labda naongea vile vitu ukaweka mawazo sio katika akili yako kwa labda mshikaji yuko hivi yuko hivi. Lakini siku ukipata nafasi tu ya kuchati na mimi tukazungumza tukaongea, message itakayofuata pale chini nasema da bro, nilikuwa siamini kama unaweza ukawa hivi. Afu kitu kingine, Monsuly ni kijana mmoja wa mtaani, kameramani, mpiga picha. Ya, haya ndo maisha yangu. Maisha yangu haya.
Labda pengine unajua wote tumepitia shule na mimi pia umepitia kwa level ambayo unayo. Labda ni kijitabia gani ambacho ulikuwa nacho pale shule ambacho yani ukikikumbuka mpaka leo hii unasema da, sasa kile kijitabia bwana noma sana. Yani kilikuwa kama kina yani umekifanya afu kama ulikuwa unazingua hivi yani.
Cha kimeusho nilichokuwa nazingua shule. Mimi bwana kula kula na watu. Nilikuwa sipendi. Yaani bora tuchange. Ila sio mimi ninue ndugu yangu. Yaani niwe na wewe mwanangu afu hujatoa hata mia, yani moyo unaniuma sana. Najua kabisa kwa nazingua huu uchoyo, lakini ni kwamba da. Unajua mwanangu katika hata shuleni. Shule tuliosoma mwanangu maisha magumu sawa. Yaani wengi ambao tupo pale vipato vyetu ni vya chini. Wachache maisha yao kidogo ni bora. Au vipi? Unapewa mtu 500, 200 ya remedial, unabaki na 300. Umeingia asubuhi saa 2 kutoka ndo usiku, umeona saa 12 unarudi nyumbani. Bado ile 300 mtu labda msosi, kachori au nini. Hapo mtu anataka mle wote, una akili wewe?
Kwa hiyo tabia ambayo ulikuwa unayo sana.
Yaani mimi nilikuwa nakula njiani. Yaani mimi natoka huko nakunywa kama ni chai na kachori, mimi nikija nimenuna nyumbani sijapewa hela. Japokuwa niko kama nawaibisha wazazi wangu, umeona? Ila inabidi sasa, yaani kuna wana ikifika mida saa 2 saa 3 ile unajua saa 4 sasa hivi wanakuwa nao. Afu hawana hadi sasa hivi wapo. Sasa ni kwamba unaishi nao ila da mwanangu mimi zamani nilikuwa nachukia sana. Changia basi hata 100 au vipi? Haya leo una, kesho una, kesho kutwa una, wewe kila siku una tu.
Wale ambao sina kila siku wale.
Unazingua. Una nini? Kwa nini una yani wewe kila siku afu sisi tunacho? Yaani wewe una shida gani?
Ni maeneo gani ambayo ulikuwa unahifadhi pesa zako, yani hiyo 300 unayopaa, wewe ulikuwa unaiweka wapi yani?
Mimi kwenye mfuko nilikuwa nazingatia kwa sababu mfuko muda wote mimi kwanza mikono ilikuwa mifukoni. Mimi kuna vipicha nilikuwa napigaga shuleni vile na vikopi napiga, yani mimi mikono mifukoni. Mimi hapa mimi nazuia hela zangu, yani ni mfukoni, begi miusho. Begi kwa sababu mimi nilikuwa naweza nikaliacha, nikalisahau. Shule kidogo ah.
Unajua mtu mwingine anaweza akawa anakutazama hivi leo labda anavyokuona kama Monsuly, mtu ambaye unafanya clip zako za emotion na vitu kama hivyo, lakini anatamani kufahamu labda Monsuly labda alikuwa tokea wakati ni kijana ameanza kujitambua, let's say amemaliza masomo yake, labda alikuwa yuko handsome kiasi hicho kama ambavyo anakuona sasa hivi. Ulikuwa mtu wa namna gani?
Handsome vipi babu? Mimi oa mnaga mshika oa mnaga kijana ambaye sijui nikwambiaje, handsome unatokana na nini? Yaani wewe unajua nini? Hamnaga mtu ambaye ni handsome sijui nini na nini bwana, yule handsome huyu mbovu. Hayo mazingira, yaani wewe kuwa mbovu kuwa handsome ni kutokana na mazingira ambayo unaishi. Yaani mazingira unayoishi wewe unayoishi ndio unapewa kipaumbele cha kufanya cha kuonekana jinsi ulivyo. Umeona? Sasa ukianza kusema mambo ya handsome, handsome unatokana na vipi?
Mtu mwingine anakuchukulia kama wewe wakishua, unamwambia vipi?
Dada deki mimi wakishua. Ah, wewe nione hivi hivi picha zinadanganya. Picha zinadanganya, yani picha zinadanganya. Mimi ushua sina bro. Yaani mimi naishi mwenyewe, tutakula ugali samaki, tutalala, ukikosa basi utakula kwa mwana. Yani mimi ushua sina. Ah, maisha yenyewe haya sasa ushua na utolea wapi? Maisha magumu. Na kwa ajili gani sina ushua?
Kwa sababu mimi ninachokipata nagawana na wengi. Yaani mimi nagawana na wengi sana yani. Yaani na wengi ambao nagawana nacho. Sasa huo muda wa kufanya maisha ya ushua vipi? Kuna kuact.
Unafanya clip ambazo ni za mahusiano sana, lakini kuna clip yako moja ambayo niliona imetembea sana, pengine hata ilidiriki kuona mtu fulani ambaye ni star aliweza kuipost kwenye Instagram account yake. Hivi unaweza kuzungumzia?
Shamsa. Unajua bwana, ile bwana ilikuwa kubwa sana kwangu. Cha kwanza bwana, unajua ile clip ya mama. Afu ile clip ile watu wengi sana wamehuzunika sana kwenye ile clip. Watu wengi wameniambia Mo, katika ile clip ilikuwaje mpaka nikafikiria kuhusu mama. Usiku nimekaa ndani kwangu. Mimi napendaga kuandika yani, na viscript waga naviandika, nikipataga mawazo naandika. Sasa siku hiyo simu yangu haina chaji. Umeona? Nikaa nimewasha redio. Wakati nimewasha redio nikamsikia Rapcha anaimba ile nyimbo ya Tupac Dear Mama remix. Umeona? Rapcha huyo. Kaimba, kaimba. Sasa ile nyimbo ikaniingia, simu haina chaji imezima, sio kama nashindwa kuweka. Kwa sababu nilikuwa nataka nitulize tu akili zangu. Ikabidi niweke chaji, nikaidownload ule wimbo. Nikaanza kusikiliza. Msikiliza, nikaurudisha, nikarudisha, nikarudisha, yani nikajikuta yani ile namfeel sana mama yani. Simu hapo si nimewasha. Kuna mdada akanipigia, kwanza akanitumia message. Na ndio maana mimi nilikuwa sitaki niwashe simu. Uko wapi? Yaani mimi sipendi mwanamke wa hivi. Yaani unaniulizaje niko wapi yani? Yaani nimechukia, unaniulizaje niko wapi? Kwanza salimia, mwanamke kuwa romantic. Hey, mambo. Vipi umerudi nyumbani? Hapo sawa, uko wapi? Sikujibu. Mimi namsikiliza Rapcha. Ikaingia tena. Unadharau sana siku hizi Mo. Kabidi nivutie waya. Oh, mbona unanitumia message za ajabu, unaniambiaje niko wapi? Wewe mtoto wa kike unaniuliza mimi niko wapi? Yaani unaniambia tu, yaani unaniambiaje uko wapi? Wewe niambie ulipo. Nikamwambia niko nyumbani. Nakuja, nikamwambia huwezi kunikuta. Kwa nini? Yaani huwezi kunikuta. Yaani unaniambiaje? Mimi nilikuwa nimejisikia vibaya. Hii. Eti akapanic. Uko na wanawake zako sijui nini na nini hivi na hivi. Nimeachwa kisa nyimbo ya Rapcha. Mapenzi natakaga sababu tu. Eti kisa nyimbo ya Rapcha. Kumwambia tu mimi sipendi. Yaani mimi niko namkumbuka mama yangu tu. Yaani namkumbuka mama yangu. Si unajua ile nyimbo nilifanya basi namkumbuka mama, afu ile message nikasaki nijibu muda huo. Hey, kaja bwana. Sika geti limegongwa. Sasa pale mimi pale ninapokaa ni kwamba geti likigongwa, wewe kama una appointment na mtu mule ndani ufunguliwi. Sasa ikawa kero. Ikabidi nikafungue, nimeenda nimefungua. Namuona huyo hapa anataka kuingia. Vipi? Sio unaona kuna wanawake zako? Wanawake. Eti kwenye kuongea tu kumwambia sina, akaingia ndani akaangalia akasema nimemficha. Eti akakimbia. Akaniacha. Sasa mimi mapenzi yakaanza kunisumbua bwana, au vipi?
Hapo ndipo ambapo
Ile nyimbo inaniumiza kwenye kichwa, yani nimemkumbuka mama mpaka natamani kumpigia. Umeona? Mapenzi, mapenzi. Sasa na msichana isee, mbona mzuri afu nampoteza kizembe yani. Kosa lenyewe dogo, kwa nini simuombe samahani? Au vipi? Kwa nini simuombe samahani? Nachukua simu bro. Nenda kwenye jina lake nataka nimwombe samahani afu kosa silijui. Mapenzi ufala. Nampigia anatumika. Nampigia anatumika. Mimi nitaka nimwambia tu nisamee basi. Hata kama tupendani basi nisamee. Baadaye akanitumia message eti unasumbua wake za watu usiku. Ai. Kona mbwa nini? Si unajua? Nikakata, yani nikataka nimpigie simu imeanza kuita, yani nimejisikia vibaya, yani wake za watu. Mimi unaniambia mimi leo hivi. Kagairi. Nikaweka simu. Sasa ndo nikaa nimekaa hivi. Sasa wakati nimekaa nikanahisi kama sauti inaniambiaje? Dogo, wakati unasema mapenzi yanauma, hebu mfikirie yule mtu anayefuta namba mamake. Tena niliwaza tu kwenye ile nyimbo huku namwaza yule mwanamke, mapenzi yanauma. Kumbe ndo yanauma hivi. Nika na imagine, kumbe ndo yanauma hivi. Sasa ukitoa haya maumivu, kitu gani kingine ambacho kitaniuma?
Ambacho kitanifanya hata niumie, niwaze kama hivi ninavyowaza. Siku ambayo nitafuta namba ya mamangu mzazi kwenye simu yangu akiwa amefariki. Simwombei mabaya, inawezekana mimi nikawa kwanza kutangulia. Ila nikawa nawaza sasa, ndo mfano mimi siku ambayo mamangu mzazi ametangulia, nimetoka makaburini nalia, namba ya mama naona tena haifai, afu naamua kuifuta. Da, oya, kama mapenzi hayaumi bro. Mapenzi hayaumi. Yaani nikaona ikabidi niandike pale pale, afu nikakimbia studio muda huo huo. Nikakimbia studio. Fika pale ile, nimefika studio nimesahau japokuwa nimeiandika. Yaani naona haileti ladha. Nataka ile emotion. Ikabidi nimpigie tena yule mwanamke. Mimi sababu nyingi zina, yani mimi kitu chochote ninachokiongelea mu kinatokana na sababu. Nikampigia yule mwanamke. Kupigia mwanamke akapokea mwanaume. Nikaumia. Nikaona hapa hapa ni maumivu ninayoyasikia mwanamke, ngoja nikaongelee. Nikaweka mic nikategesha, ilikuwa usiku, umeona? Ndo nikaanza kusema sasa ilikopo ndefu, usije ukalia kuhusu mapenzi, sijui nini na nini. Nikaona mbona mengi, nikaamua nikatisha. Wakati wewe unasema mapenzi yanauma katika hii dunia, je, yule mtu ambaye anafuta namba mamake kwenye simu yake baada ya kufa hivi karibuni anajisikiaje?
Mimi nataka nikupe nafasi pengine labda nataka uirudie hiyo clip, yani maneno nini, kama hata kama sio kama haya, lakini nataka ufanye kitu kuhusiana na hiyo issue yani hapa kwenye Nigaz TV.
Ya mama.
Yeah.
Labda mimi nirudie ile kwa sababu ile ni ya mama tu.
It's okay pia.
Ile nilisema wakati wewe unasema mapenzi yanauma, hebu mfikirie yule mtu anayefuta namba mamake mzazi kwenye simu yake baada ya kufa hivi karibuni. Anafuta namba ya mama, ana delete mamake mzazi kwenye simu. Unadhani anapitia wakati gani? Mfikirie hata wewe anapitia wakati gani, anafuta namba ya mama. Mamangu amefariki juzi, namba yake ya nini tena? Ana delete mwanangu. Wabe mkubwa anauma.
Yeah. Basi tukapate break fupi kidogo, alafu tutarudi kuendelea kufahamu Monsuly ana mengi sana ya kudondoka nayo hapa kwenye Deep of Love. Bwana, mapenzi yanauma eh? Je, vipi kwa yule ambaye anafuta namba ya mama yake au baba yake au mama yake? Yaani anafuta namba kwa ajili mama yake amefariki hivi karibuni. Wewe ambaye unalia na mapenzi, umewahi kufeel au umewahi kufikiria kuhusu swala hilo? Mimi naitwa Frederick the Young Star Rick Love, nyuma ya kamera bado yupo yule yule Ravi Khan. Hii ni Deep of Love, tuanze tu break fupi afu tutarejea tena.